Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na usajili ambao umeweza kufanywa na klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo siku ya jana tumeishuhudia klabu ya soka ya Simba iliweza kutangaza kumsajili kiungo mshambuliaji kutokea katika klabu ya soka ya KMC Awesu Awesu. Awesu Awesu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza katika ile eneo la namba 10, vile vile ana uwezo mkubwa wa kucheza eneo la namba 8. Awesu Awesu kwa mujibu wa klabu ya soka Simba wamemsajili mchezaji huyu kwa mkataba wa miaka miwili akitokea KMC. Na mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ni miongoni mwa wachezaji ambao wamewahi kupita katika klabu ya soka ya Azam Football Club. Sasa fahamu, mara baada ya Simba kumtambulisha Awesu Awesu, klabu ya soka ya KMC wameweza kutoka hadharani na kusema kwamba Awesu Awesu bado ni mchezaji wao. Kwa hiyo dili ambalo Simba wameweza kulikamilisha si sahihi, kwa sababu bado mchezaji huyu ana mkataba na klabu ya soka ya KMC. Na kwa KMC, kwa mujibu wa mtendaji wao mkuu yani CEO, ameweza kwenda hadharani na kusema kwamba iweje klabu kubwa kama Simba iweze kumsajili mchezaji ambaye bado ana mkataba na klabu yao. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona story imeweza kuwa kubwa sana, na kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania, basi kwa upande mwingine kwa sasa kesi wanayo mezani, kwa sababu klabu ya soka ya KMC tayari wamekwenda kufungua shtaka la kuishtaki klabu ya soka ya Simba kwa kumsajili mchezaji Awesu Awesu ambaye ana mkataba na klabu ya soka ya KMC. Sasa kwa mujibu wa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya KMC Daniel Mwakasungura ni kwamba Awesu bado ni mchezaji wao. Kwa upande mwingine KMC wao hawatambui uamushi wake wa kuelekea kwa wekundu wa Msimbazi. Sajili tatu za wachezaji wa ndani wa Simba zimeonekana kuwa na ulalamishi. Sasa ngoja tukakwambie kile ambacho ameweza kukisema mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya KMC juu ya mchezaji Awesu Awesu aliyetambulishwa na klabu ya soka ya Simba. Tunanukuu maneno ya CEO wa KMC, anasema hivi: huu ni uhuni ambao hauna nafasi kwenye mpira wetu kwa sasa. Hili sio suala la ubabe, bali suala la kisheria. Sisi tunapeleka suala kwenye mamlaka husika, wao watakuja na mkataba wao na sisi tutakuja na mkataba wetu. Tumeshangaa sana Simba kumtangaza mchezaji wetu pasipo na kumzungumza na sisi kufanya biashara yoyote. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, kwa mujibu wa klabu ya soka ya Simba, wao wameweza kumsajili Awesu Awesu, hawakuweza kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya KMC. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, kwa mujibu wa CEO wa klabu ya soka ya KMC, basi kwa upande mwingine wanakwenda kufungua kesi kunako shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, ambapo tunashuhudia mpaka sasa klabu ya soka ya Simba kwa usajili wa wachezaji wa ndani ambao wameweza kufanya, tunashuhudia kila sajili ambazo wanazifanya tunaona zinakuwa na utata, tukianzia kwa mchezaji kama anaofahamika kwa jina la Lameck Lawi, mchezaji ambaye Simba waliweza kumtambulisha, na tunaona kwa upande mwingine nyota huyu mara baada ya kutambulishwa na klabu ya soka ya Simba, basi Coastal wakaweza kuzuia usajili huo na kuendelea kudai kwamba mchezaji anaofahamika kwa jina la Lameck Lawi ni mchezaji, na tunashuhudia shauri la mchezaji Lameck Lawi limeweza kusikilizwa TFF, lakini TFF wameshinda kufikia mwafaka na shauri hilo limeweza kupelekwa mbele tena. Lakini vile vile bila kumsahau mshambuliaji Valentini Mashaka ambaye Simba wameweza kumsajili kutokea katika klabu ya soka Geita Gold ambayo ilishuka daraja. Basi Geita Gold waliweza kutoka hadharani na kusema kwamba Valentino Mashaka ni mchezaji wao ambaye kwa upande mwingine bado alikuwa na mkataba, lakini Simba wakaweza kushinda kesi kwa sababu Valentino Mashaka kulikuwa na kipengele kinachosema kwamba kama klabu ya Geita Gold itashuka daraja, basi nyota huyo ataweza kuondoka katika klabu hiyo. Kwa Simba wakatumia kipengele hicho kwa kuweza kumsajili mchezaji Valentine Mashaka. Lakini kwa swala la Awesu Awesu kwa sasa KMC wameweza kulipeleka katika mamlaka husika, yani kupitia kamati ile ya hadhi, sheria na wachezaji ya Ligi Kuu Tanzania Bara, basi watakwenda kukaa na kuangalia mikataba ambayo imeweza kusainiwa na mchezaji huyu. Je, ni mchezaji, ni klabu gani ambayo itakuwa na uhalali wake? Kwa sababu ndio hivyo, KMC wao wanasema ni mchezaji wao, huku Simba wakimtambulisha kama mchezaji wao. Ikumbukwe Simba walifanya mazungumzo na mchezaji mwenyewe, kwa hiyo huenda mchezaji ndiye ambaye ana makosa na si klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tunaona kupitia TFF Moja kwa moja watakwenda kutoa majibu pindi tu shauri hili litakapokwenda kusikilizwa. E bwana, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa nini kila siku ni Simba tu. Ilianza kwa Lameck Lawi, ikaja kwa Valentino Mashaka, sasa imehamia kwa Awesu Awesu. Je, kunani katika klabu ya soka ya Simba? Comment katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.